Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe njia tano rahisi za kuimarisha na kukuza imani yako. Inawezekana watu wa Mungu, ni kwa muda mrefu sana imani yako inakuwa chini sana, na unatamani upandishe imani yako, uzidi kumjua Mungu zaidi, kwa sababu kama alivyofundisha kwamba watu wangu wataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na ukiwa na moyo wa kusitasita au wa kusuasua, sina furaha naye. Lakini pia akasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia imani chanzo chake ni kusikia. Lakini pia anavyosema kwamba imani huja, imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo sasa, ili ule uhakika unaohitaji, ili uanze kuishi maisha bila mashaka, ili uanze kupokea na kupata chochote kutoka kwa Mungu kirahisi, lazima upandishe kiwango cha imani. Watu wengi ambao hawana imani mpaka leo wanakula mboga moja, na wakati Yesu akasema mwenye imani atakula mboga zote. Petro baada ya kupungukiwa kiwango cha imani akazama. Kwa hiyo kumbe, ukiwa na imani una uwezo wa kufanya chochote muda wote, saa yoyote, na ukapata chochote. Ndio maana kipindi kile kwenye maandiko matakatifu anakwambiaje kwamba ukiwa na imani ndogo, hata chembe tu la haradali, una uwezo wa kumwambia mlima ng'oka na ujitose kule, ukajitosa. Una uwezo wa kuambia mtu wa mforosai ng'oka, ukajitosa baharini, ukatii. Kwa kumbe imani sasa nini? Imani inahitaji ikiwa ni chanzo kusikia neno la Kristo. Lakini sasa unaijengaje na unaimarishaje ili uwe ni mtu ambaye hautoteseka, hautoogopa, hautoteteleka, na utakuwa ni mtu ambaye unapata matokeo ya kimungu kirahisi. Sasa nataka nikufundishe njia tano za kufanya hivyo, za kuimarisha imani yako. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ujenge uaminifu, au tuseme kuaminiana. Kujenga uaminifu kwa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 hadi 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, au miili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, wala hawawekezi ghalani, na bado Baba wa mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi si wa thamani zaidi kuliko wao? Je, kuna yeyote kati yenu ambaye kwa kuhangaika anaweza kuongeza saa moja katika maisha yake? Kwa hiyo kumbe hiyo inahitaji imani ya kuamini kwamba Mungu yupo, anakuwazia mambo makubwa hata kama usiposumbuka. Anachomaanisha kwamba usifanye kazi, hapana. Asemi usifanye kazi, hapana. Ila anachomaanisha usiwe ni mtu ambaye una pressure sana na kazi. Usiwe na pressure sana kile unachokifanya, kitafanikiwaje, utastawije, utainukaje. Unachotakiwa wewe fanya kitu sahihi, muda sahihi, wakati sahihi, na Mungu ataachilia baraka pale na utafanikiwa kirahisi. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anakuambiaje? Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili muwe wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ili uweze kupata ile imani, lazima uwe na uhakika na umwamini Mungu kwamba anaweza kukupa chochote kile unachokihitaji muda wote, saa yoyote, dakika yote, ili uzidi kufanikiwa. Lakini kitu cha pili au namna ya pili ya kupata au kukuza kiwango chako cha imani ni kupitia sala. Ni kupitia sala. Sala inakutengenezea uaminifu mbele ya Mungu. Sala inakufanya sasa uanze kutoka kwenye level ya watu ambao wana mashaka uingie kwenye level ya watu ambao wanamwamini Mungu. Kwa mfano, ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na hadi 18 anakuambiaje? Furahini siku zote, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Kwa hiyo lazima usali.
Kusali ni kujiweka karibu na Mungu. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 23 anakuambiaje? Kama unamaanisha omba kwa kama Mungu yuko chumbani ameketi kando yako. Kwa kumbe anatuagiza tuombe bila kukoma. Anakuagiza omba. Unapoomba unatangaza unachokihitaji. Unapoomba unafungua mbingu ishushe baraka. Ndio maana Yakobo sura ya 10, sura ya 5 mstari wa 15, 16 na kuendelea pale anakuambiaje? Eliya akiwa mwanadamu kama sisi aliweza kuomba mvua ikakoma kwa miaka 3 na miezi 6, lakini pia akaomba mvua ikanyesha na mashamba yakaota vizuri. Kwa kumbe kupitia kuomba una uwezo wa kuamuru chochote kitokee. Lakini pia ufanye nini tena cha tatu ili uongeze kiwango cha imani? Lazima usome maandiko. Watu wengi hapa duniani, kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatupati matokeo? Kwa nini hatupati yale majibu ya maombi yetu? Ni kwa sababu hatusomi maandiko, hatusomi Biblia. Unajua watu wengi sana hapa duniani wanataka wafanikiwe, lakini hawajui muda gani wafanye nini ili wapate nini. Kwa mfano ukisoma Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, kisha uamini kwamba, yani lazima uwe na imani kwamba inaweza kuhamisha mlima. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, uwe na imani kwamba Mungu atakupa mahitaji yako. Kwa hiyo Mathayo 17:20 anakuambiaje? Lazima uwe na imani kwamba una uwezo wa kuhamisha milima. Lakini mstari wa Filipi 4:19 anakuambia uwe na imani kwamba Mungu atakupa mahitaji yako yote. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo yanakuonesha kiwango gani cha imani au namna gani ya imani kwamba Mungu anao uwezo wa kutenda jambo. Lakini Malaki 3:10 anakuambia, na uamini kwamba ikiwa Mungu ni wa kwanza katika fedha zako atamimina baraka kwa ajili yako. Hicho ni kitu ambacho lazima ukiamini. Lakini Waefeso 6:10-17 anakuambia ujue kwamba una ahadi ya Mungu, ni nini kinachoweza kuja dhidi yako. Kwa kumbe unapomwamini Mungu, unaposoma neno la Mungu, unatangaza, una declare na unaweka uaminifu wako na kuongeza uhakika, kwa sababu kupitia neno kuna matangazo na utabiri mkubwa juu ya maisha yako. Ndio maana ukisoma Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 anakuambiaje? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hayo ni maneno ya kwenye maandiko matakatifu ambayo yanakuonesha ni mambo gani Mungu ameyapanga kwa ajili yako. Lakini pia namba 4 ni kuishi katika neno lake. Watu wengi tunasoma maandiko lakini hatuishi maandiko. Kwa hiyo kusoma maandiko sio ishi. Ndio maana Mungu akasemaje, imani bila matendo hayo yamekufa. Kwa hiyo lazima usome maandiko, lakini mbali na kuyasoma maandiko kuyaamini, anza kuyaishi kwa vitendo. Ndio maana hapa unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba Mungu ana kusudi kubwa juu ya maisha yako. Hivyo lazima uweke ile imani katika utekelezaji. Yale unayoyasoma kwenye maandiko, umesoma kwamba nitafanikiwa, nitastawi. Anza kujua Mungu anaachia baraka kiasi gani, anaachiaje baraka, anabarikije? Kwa sababu Mungu anasema nitabariki hadi kapu lako la kukandia, nitakubariki uingiapo utokapo, nitakubariki mjini na kijijini. Hautokuwa chini, utakuwa juu, hautokuwa mkia, utakuwa kichwa. Lakini je, ile imani yote inakuja kwenye mambo gani? Ina maana ni maelekezo ya mambo gani ufanye, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni huduma, uwe na kitu cha kufanya ambacho Mungu atashusha baraka na neema juu ya kile kitu. Ndio maana ukifuatilia wale watu wa talanta, aliyeachiwa talanta 10, mwingine akapewa 5, amini 3, mwingine alipewa 5, mwingine akapewa 3, mwingine akapewa 1.
Wamoja akashindwa kuzalisha, akanyang'anywa. Kumbe kuishi neno ni kule kulisikiliza neno na ukaliwekea ukaweka kazini. Ndio maana wale wengine wakasemaje, aliyelisikia neno likaanguka kwenye udongo mzuri alizaa mara 100. Lakini wale wengine waliokuwa ni njia panda, kwenye miiba, ina maana alikuweza. Alio kwenye mwamba alikuweza. Aliyeanguka njiani ndege wakala. Kumbe neno la Mungu kuliishi ndio njia pekee ambayo itakufanya sasa uzidi kufanikiwa kuwa mtu mkuu na kuwa matokeo ya yale maneno. Lakini tano na mwisho ni unakuwa na nuru. Kuwa nuru, lazima kila wakati uwe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Lazima uangazie ndugu zako, wafundishe matendo mema. Usiwe ni mtu ambaye unawaelekeza watu kutenda mabaya. Usiwe ni mtu ambaye unawashawishi watu kuingia mambo mabaya, kuwa na imani isiyompendeza Mungu. Lazima uwe ni taa na nuru, kwa sababu ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 10 kuanzia 14, 13, 12 mpaka 15, anakuambia wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni taa. Taa haiwezi ikawashwa ikawekwa chini ya pishi, lazima ikae kwenye mlima iwaangazie. Ndio maana mstari wa 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yako mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Kwa ukiwa ni nuru, ina maana utaweza kuangazia na kupata baraka zaidi. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 25 anakuambia tunapaswa kujizoeza kushukuru na kuwa wenye kusamehe. Uwe ni nuru. Yesu anasema tunaposali tusiwe na kitu chochote dhidi ya mtu yeyote, bali tuwapaswa kusamehe ili Baba yetu aweze kusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo unapokuwa ni nuru, maana unatangaza rasmi wewe utafanikiwa. Ndio maana ukisoma Mathayo 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Lakini pia ukisoma Wagalatia 6:9 anakuambiaje? Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Lakini pia Wathesaloniki sura ya 1 mstari wa 5, Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 anakuambiaje? Kwa hiyo farijianeni na kujengana kila mmoja na mwenzake kama vile mnavyofanya. Lakini mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 18 anakuambiaje? Usilipe kisasi au kuwa na kinyongo dhidi ya yeyote kati ya watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Lakini Wafilipi wa pili sura ya 14 anakuambiaje? Fanya kila kitu bila kunungunika au kubishana. Ina maana hayo yote yanakuandaa ujue namna ya kuweza kujenga na kukuza imani yako ili Mungu azidi kukuinua na kukufanikisha. Na mimi namuomba Mungu sana azidi kuongeza kiwango chako cha imani, umwamini yeye tu, umtukuze yeye tu, umtumikie yeye tu, umwabudu yeye tu, ili upate kupata thawabu kutoka kwake. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.